Hata sisi tuko hapa tumekombolewa kwa ile damu ya Yesu Kristo ambaye ndiye Pasaka wetu sisi. Uelewe kwamba Pasaka ile ililenga mwanakondoo kama mnyama anayeonekana, lakini Pasaka hii ilimlenga Yesu kama mtu asiye na ila, ila damu yake itakiwa imwagwe. Ndio walichoma ule mkuki, damu ikamwagika nyingi sana, kwa lengo la wanadamu kuokolewa. Kazi ya damu ni kutuosha dhambi, kututakasa. Kwa hiyo tumeoshwa dhambi sio kwa jina la Yesu, tumeoshwa dhambi kwa damu ya Yesu. Jina la Yesu ni jina la mamlaka, maana yake kuondoa nguvu za giza, kuharibu mipango mibaya, lakini jina la Yesu halitakasi, ila damu ya Yesu ndiyo inayotakasa na kuosha maovu yote ambayo mwanadamu anayo. Jambo lingine tunaliona kwenye Kutoka 12:8 ambayo Yohana 6:51 na Mathayo 26:26 ya kwamba mkate usichache, mkate usiochachwa. Neno mkate ulikuwa unalenga mwili wa Kristo, kwa sababu ule mwili ndio mkate wenyewe, wanamla kwa imani. Yohana 6:51, maneno hayo ambayo Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mimi ndimi chakula chenye uzima. Hiki hakijatengenezwa na wana wa Israeli, kimeshuka kutoka mbinguni. Ukiendelea kusoma hapo utaona Wayahudi wakaanza kusema, huyu mtu ni mtu wa namna gani anayesema tumle sisi? Ni mtu wa namna gani anasema tumle sisi? Tumegeuka leo kuwa wachawi, tuanze kumla Yesu. Mathayo 26:26. Unaona Yesu anajaribu kuwakomboa hawa Wayahudi ambao walikuwa bado wapo kwenye sheria ya Musa. Anasema sasa ile sheria ambayo mlikuwa mnaifanya ilikuwa ni kivuli kwa ajili yangu mimi, sasa leo ndo naifanyia mageuzi. Akachukua ule mkate ambao alikuwa anautumia akawapa, akasema twaeni mle, kama alivyofanya Musa kipindi kile anawapa wana wa Israeli, twaeni mle, huu ndio mwili wangu. Pale pale watu wakaanza kujua kumbe huyu ndiye Pasaka wetu sisi, sio tena ile. Kwa hiyo tumeona hapo mfano mwingine au njia nyingine ambayo inaweza kumwakilisha Yesu, damu katika nyumba zao, alafu akasema nitapita juu. Hiyo ni Kutoka 12:13. Sasa hiyo damu ambayo waliweka kwenye milango ile imenyunyiziwa pale chini, ilikuwa inalenga nini? Ilikuwa inalenga habari ya ulinzi. Ufunuo 12:11, maandiko yanasema walimshinda kwa damu ya mwana kondoo. Sasa ufafanuzi wa ile damu ambayo ilikuwa imepakwa kwenye mimo, kwa sababu ile kondoo alipelekwa mahali akachinjwa, akasulubiwa, wa Agano la Kale. Sasa Yesu naye alipelekwa sehemu husika akasulubiwa. Wapi? Maana yake kwenye vile vizingiti ambayo damu imepakwa kuanzia juu na imepakwa pembeni na pembeni. Kizingiti kile ulikuwa ni msalaba, kwa sababu Yesu mwenyewe anasema tuendelee kuifanya Pasaka kama kumbukumbu. Kwenye Agano la Kale Pasaka ilikuwa inaangukia ndani ya miezi miwili, maana yake mwezi wa Nisani au Abibu. Mwezi wa Nisani ulikuwa unawakilisha mwezi wa tatu, Abibu mwezi wa nne. Ndio unakuta hata Pasaka kwetu sisi inaangukia miezi hiyo hiyo, wa tatu au wa nne, haiwezi kuingia kwenye mwezi wa tano, kwa sababu Pasaka sisi tunaangalia kalenda ile ya Wayahudi ndio inakuja kwetu. Ongeza makofi mazuri kwa Mungu wetu aliye hai. Sasa tuangalie neno Pasaka. Maana yake Musa anasema hii sikukuu itaitwa Pasaka. Imeandikwa kwenye Agano la Kale. Je, kwenye Agano Jipya pia Yesu naye alitamka hayo? Maana yake kwenye Pasaka ukisoma ile Kutoka 12:21, Musa anawaambia kwamba hii ndio Pasaka, maana yake sikukuu yenu. Turudi kwenye Luka 22:14 hadi 19. Yesu amekaa na wanafunzi, anasema ninaila hii Pasaka pamoja na nyinyi. Akiwa na maana gani? Kwamba ile Pasaka ilikuwa inalenga watu waliomwamini Yesu. Pasaka hailengi watu wa duniani. Andika hiyo point. Pasaka hailengi walevi au makahaba. Pasaka inawahusu watu walioamini. Ndio maana Musa kwenye Kutoka 12:21 akawakusanya wana wa Israeli, anasema hii ndio Pasaka yenu, maana yake ni sikukuu yenu. Na Yesu hapa anakusanya kundi la mitume na wale waliomwamini, anasema hii ndio Pasaka yenu. Tunaelewana vizuri tunachoongea? Yesu hakuita makahaba, akawaambia hii ndio Pasaka yenu. Pasaka inahusu watu waliokombolewa. Maana yake unaadhimisha kilichotendeka kwenye maisha yako, ile damu iliyokusafisha dhambi.
Kwa watu ukirukaruka ukacheza unasherekea tokeo ambalo lilitokana na ile damu ya Yesu. Sasa huyu ambaye hajaokoka, ambaye hajamwamini Yesu, atasherekea vipi ikiwa damu ya Yesu haijaondoa dhambi zake? Kwa hiyo wale ambao wameokoka, jamani, hii Pasaka ni ya kwenu. Furahia, sherekea, kula nyama hata siku ya Ijumaa, hakuna cha kuzuia. Sema tena amina. Sema tena amen. Sikukuu ya Pasaka hii, ili tuone kwamba neno Pasaka ilikuwa inalenga sikukuu, watu kuadhimisha kwamba ndio ukombozi. Je, Yesu naye ni Pasaka? Wakorintho wa kwanza 5:7.
Biblia inasema basi jisafisheni mkatoe ile chachu ya kale,
Chachu ya kale maana yake ule mkate ambao ulitakiwa usichache. Jisafisheni mkatoe chachu ya kale, eh?
mpate kuwa donge jipya kama mlivyo hamkutiwa chachu.
Donge jipya, eh?
Kwa maana Pasaka wetu amekwisha kutolewa kuwa sadaka, yaani Kristo.
Bwana Biblia inaposema, ongeza makofi mazuri kwa Yesu. Pasaka wetu sio mkate tena wala kondoo. Pasaka wetu ameshatolewa kuwa sadaka. Nani? Kristo Yesu. Kwa hiyo leo iwe mwisho kusema Pasaka ni sikukuu. Pasaka ni Yesu. Kupitia Yesu tunasherekea. Sema tena amen. Kwa mtu akikuuliza kwamba jamani mnasherehekea sikukuu, unasema hapana, hatuwezi kusherehekea sikukuu. Tunasherehekea Yesu. Kupitia Yesu hiyo sherehe ndio inageuka kuwa sikukuu. Sema tena amina. Nimesema pale walisema sikukuu hii ya Pasaka, hakikisha ule mkate au ile nyama usiku ule, maana yake itumike ile nyama usiku, yaani waitumie ile nyama usiku ule ule, inatakiwa isilale katika Agano la Kale. Ya hata Yesu mwili wake ulitaliwa usiku huo huo, haukulala, ukapelekwa kaburini. Hiyo inatoka kwenye kitabu cha Mathayo 27:57 hadi 60. Yusufu alienda akauchukua ule mwili jioni, hakutaka ulale, kwa sababu ndiyo iliyokuwa kawaida ya Agano la Kale katika mwanakondoo, ile nyama isilale. Kwa hiyo akauchukua ule mwili jioni ile, wakaenda akaupeleka kaburini. Haukulala. Ukilala utakuwa umechacha, kabla mkate utakuwa ufai tena. Ongeza tena makofi mazuri kwa Yesu.